Mwijaku kama unavyomjua siku zote huwa anatafuta njia nyingine ya kuyaona mambo. Yaani kama sisi tunaona hii ni Goldberg, yeye atatafuta njia nyingine ya kuona hii sio tu bia ya kawaida, inatoaje uchovu? Unajua, yani ni mtu fulani ambaye anadadavua vitu. So ametoa neno kuhusiana na Diamondplatnumz kuingia kwenye chati za Billboard, ambapo anasema msijali, huyu bwana kalipia, so bure, so msitishike sana. Kuna kitu kakiweka hapa, I don't know anamaanisha nini kufanya hivi, lakini nitakusomea kama vile alivyokiweka yeye Mwijaku. Lakini kubwa na alilotaka watu wajue ni kwamba Diamondplatnumz amelipia kukaa kwenye Billboard hiyo Afrobeat Songs, hiyo Billboard US Afrobeat Song. Anyways, niko na ndugu zangu kabisa Goldberg, na kama nilivyokuambia hii inakusaidia vitu vingi sana. Una uchovu, una furaha, una huzuni, una yani hali yoyote ambayo unayo kwenye mood yako, hii ni chaguo sahihi sana Goldberg, kwa sababu inaenda na wewe, yani ni rafiki wa kweli, ana mood zote na wewe. Ukiwa una huzuni anakupa furaha, ukiwa na furaha anaiongeza furaha ilipo. Yani Goldberg ni chaguo sahihi, lakini pia ni la kizalendo ili chaguo, kwa sababu ni bia ya Kitanzania, inatengenezwa hapa hapa Tanzania, so you have to be here. Usiwe sehemu yoyote, kuwa hapa kwa sababu unafanya uzalendo, lakini pia unasambaza upendo kwa kuichukua mudi nzuri kutoka kwa Goldberg. Lakini pia niko na Mtash Motors. Hawa wanakuambia miliki gari ya ndoto yako leo, kwa sababu una kila sababu ya kuishi ndoto yako. Wao wanakuletea gari ya ndoto yako. Kama unataka G-Wagon, kama unataka Ferrari, I know huko ni mbali, lakini kama unataka hizi BMW Crown, unataka sijui V8, unataka Prado, unataka Land Cruiser, vyote unavipata kutoka kwao Mtash Motors. Waambie unataka nini, wacheki Instagram kama mtashi_motors. Lakini pia niko na Webline Computers. Hawa bana kompyuta zote wao ndo kiboko kabisa, yani wanakupa kompyuta OG. Unataka sijui gaming laptop, unataka accessories, unataka sijui headphone, unataka mouse, unataka sijui kila kitu kinachohusiana na kompyuta, basi unapata kwao Webline Computers. Wacheck saa hii kupitia Instagram kama webline_computers. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Mwijaku, right? So Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ame screenshot, kuna kitu alikuwa ana kigugo, alafu aka screenshot picha kama mbili. Kimeandikwa hivi, Billboard Hot 100. Billboard Hot 100, the week's most popular current songs across all genres, linked by streaming. Actually haijamalizia mpaka mwisho, lakini hapa chini imeandikwa how do I submit my music to the Billboard charts, alafu chini how much does Billboard Pro cost. So anajaribu kuonyesha kwamba watu wanalipia hiki kitu, lakini pia kwenye sehemu ya pili inaonyesha percentage independent if it makes it to radio and if it gets into major market. So yani anachojaribu kusema ni kwamba inaelezea namna ya kusubmit kazi zako, lakini pia kulipia. I'm not sure. Lakini chini umeandika msiogope, ni malipo tu, unaingia kwenye Billboard Top Chart. Mwambino bana, haha, kacheka. Kwa tunavyojua Mwijaku anamuita Diamond Mwambino, right? So comments za watu wengi, mtu mmoja anaitwa Second Hand anasema jealous is the last class to be witch. Yani kwamba wivu ni darasa la mwisho kuwa mchawi. Ukiwa na wivu ujue uko kwenye darasa la mwisho, yani kama uko chuo kikuu hivi unachukua PhD yako and then qualify kuwa mchawi. So anajaribu kusema huu ni wivu anaofanya Mwijaku. Lakini pia Zavu wa Mchongo yeye amesema bora hata utangaze watasema ni uvivu wa kuogelea. It's like they don't believe in miracles. They do believe you have nothing to do with big things. So wote wanajaribu kumwambia Mwijaku the man amefanya kitu kikubwa, so usibeze, usibeze. After all amefanya kitu kikubwa.
Kuna wengine wanasema ni chuki au utani, jamii hivi hivi, baadaye inakuwa mazoea, mtu akipiga hatua jamii inaonyesha kwake, hivyo
Inaanza kwamba sio kwa uwezo wake, endelee kutopambana.
Sasa.
I don't know, lakini Mwijaku anachojaribu kusema ni kwamba so big issue, lakini to me and all Tanzanians out there we see as a big steps, we proud of our people. Wakifanya kitu kikubwa we do appreciate. So post kama hizi, kuna huyu wa mwisho ameongea vizuri sana kwamba Bongo ni chuki au utani, jamii inaanzaga hivi hivi badala ya kuwa mazoea. Mtu akipiga hatua jamii inaaminishwa kwamba sio kwa uwezo wake, hivyo endeleeni kutopambana. Endeleeni kuchukulia poa mapambano ya watu, mnasema wao wanalipa sijui nini. Kumbuka ile kauli niloisema kwamba promotion nzuri, promotion ni pesa. Kama mshikaji hata kama analipa, ameiona nguvu ya billboard, ameona nguvu ya yeye kuwa pale, na I'm sure kama wanalipia sio pesa ndogo. So kama ameweka pesa, it's obvious kwamba ni pesa nyingi ambayo so watu wengine wanaweza kuafford, kwa sababu tunawajua wasanii wangapi ambao hawajaweka kule ngoma zao, I mean hawajakaa kule. So kama hii ni njia ya kumbeza Diamondplatnumz, nafikiri sio njia sahihi sana, kwa sababu the man anapambana, yani unaiona hiyo spirit ya kupambana. And huyu ni Mwijaku, we all know Mwijaku in this kind of things anafanyaga hivi, lakini we all know he do appreciate. Hii ndo njia yake ya kula. So you understand now. Usije ukabeza hatua za Diamondplatnumz, usije ukabeza hatua za Alikiba, za Harmonize, za msanii yeyote yule, kwa sababu trust me, hii ni biashara yao. Na mimi siku zote nasemaga naheshimu sana brand za watu, kwa sababu najua ilivyo ngumu kutengeneza brand, hasa hasa kutengeneza brand mpaka ifike sehemu inaheshimiwa. So put some respect on other people brand and they will appreciate, kwa sababu walikotoka, trust me. So hapa ni kutoka Tandale ukalipia billboard huko Marekani. Wewe heshimu jitihada za mtu. Mimi nimemaliza hivyo, na lolote drop your comment. Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Hans Kana.